Mambo vipi wapenzi watazamaji wafuatiliaji wa chaneli ya Mkwanja Odds Win. Hayopo uko njema kabisa, na leo ni tarehe 12 mwezi wa pili 2025 na tuna game ambazo nitaweza kwenda kuzitaja hapa. Kikubwa hakikisha una subscribe, una share, una like and comment. Na kama ni mara yako ya kwanza unapita katika chaneli ya Mkwanja Odds Win, naitwa Mkwanja Odds Win. Channel hii ni mahususi kujihusisha na swala zima linalohusiana na swala zima la betting. Tunatoa elimu, mbinu za kubeti, mikakati, kujifunza kila kitu kinachohusiana na swala zima la betting. Kikubwa zaidi ni kuweza kujiongezea nafasi za kushinda na kupunguza hasara zisizokuwa za msingi. Kitu kikubwa hakikisha una subscribe, una share, una like and comment, kwa sababu channel yetu ya kwanza tuliyokuwa nayo ya Mkwanja Odds Win iliweza kufungiwa na tulifanya utaratibu, kwa bahati mbaya tukawa tumeikosa. Kwa hiyo tukaamua kufungua channel mpya ambayo tutaweza kuweka kila kitu katika channel hii na itakuwa rahisi sana kwa memba wangu wewe mpya au wa zamani, ili kuendeleza pale tulipoishia. Kwa hiyo kikubwa subscribe, share, like and comment. Kuna vitu sana napenda ni washauri memba wangu wa Mkwanja Odds Win. Unapojihusisha kwenye masuala ya betting au umejiingiza kwenye swala zima la betting, kuna vitu kwanza natakiwa uvizingatie hasa hasa unapoenda kuweka tips zako kila siku. Kwanza kabisa angalia takwimu, fanya uchambuzi wa kutosha, hali ya wachezaji, michezo iliyopita, angalia vitu hivi ni vitu vya muhimu sana kwa sababu sasa hivi betting inazoongozwa na kitu kikubwa kinaitwa takwimu. Na takwimu ni michezo iliyopita, wachezaji, kila kitu chote kinahusiana na takwimu. Kwenye swala zima la betting lazima uhusishe vitu hivi viwili ili kupata kitu kilicho bora. Nimekuonyesha jinsi gani mimi huwa nachambua tips. Kuna video hapa imeandikwa time to win betting. Hakikisha unaangalia video hiyo, nimeelezea kwa ndani zaidi jinsi gani Mkwanja Odds anaweza kuwa anachambua tips zake kila siku na kuendelea kufaidika. Nimekuonyesha jinsi ya kuchambua basketball, nimekuonyesha jinsi ya kuchambua football. Kwa hiyo ni wewe tu kwenda kutazama, uangalie unajifunza nini hapo. Hiyo itakuwa ni poa zaidi. Leo ni tarehe 12 mwezi wa pili 2025. Tuna tota ya game tatu na tota hizi ni za Paripesa, na jinsi ya kuweza kufungua akaunti ya Paripesa iko katika video ambayo nimeshaiandaa kuanzia A to Z, kila kitu kinachohusiana na akaunti hii au app hii au website hii itakuwa rahisi kwako. Ndio maana watu wengi waliniomba niwatengenezee video ya kuweza kufungua akaunti na kuweza kuangalia kitu chochote kilichomo katika akaunti hiyo na app hiyo ni kwa urahisi. Kwa hiyo kuna hiyo video ambayo nimeiweka hapo, hiyo thumbnail unaiona, hiyo picha ambayo iko mbele yako iko katika video hii, ifuatilie uweze kuangalia jinsi gani ya kuweza kufungua akaunti hiyo. Game za leo tuna game tatu zenye odds ya 3.157. Tukianza na game number 1 ambayo itakuwa ni England Premier League, itakuwa na game ya Everton vs Liverpool. Tips tumeomba Liverpool and tumetoa over 10.5. Over 10.5 ina maana ni 11 katika game nzima iwe kona. Tupate kona 11 point, yani tuseme tupate kona 10.5 ambazo ni 11 katika kipindi chote. Mechi hii iweze kuisha na kona zikiwa zimepatikana 11 na odds ni 1.187. Hiyo ni game ya kwanza. Na game ya pili itakuwa ni Egypt Premier League, itakuwa na game ya Pyramid vs Haras. Tips tumempa Pyramid win full time na odds ni 1.28. Game ya pili hiyo, na game ya tatu itakuwa ni UEFA Champions League, itakuwa na game ya Feyenoord vs Milan. Tips tumetoa double chance aweze kushinda yote na odds ni 1.319. Na total game zetu ziko 3.157. Hizo ni game za tarehe 12 mwezi wa pili 2025. Hakikisha umesubscribe, hakikisha umeshare, hakikisha umelike, hakikisha umecomment. Jiunga kwenye magrupu yangu ya Telegram ya Mkwanja Odds Win na linki zipo katika description ya channel hii. Ukiibonyeza link hiyo inakupeleka moja kwa moja katika magrupu yangu ikiwemo ni WhatsApp channel pamoja na YouTube channel pamoja na WhatsApp channel, Telegram channel pamoja na YouTube yenyewe hapo. Kwa hiyo ni vyema sana ukaweza kutumia hizo linki, mambo yaweze kwenda poa zaidi. Asante na tukutane baadaye katika video au content nyingine inayohusiana na swala zima la betting. Asante.